Hali ya siasa ni mbaya. Hali ya siasa Tanzania ni mbaya, ni mbaya, na anaweza kusema, na hii naomba niwe wazi na mliweke hivyo kwamba nimezungumza kuwa mimi ni Kwale, mimi kwa kweli usalama wangu ni mdogo. Moja ya kitu ambacho nimejiridhisha hii tarehe 7, hii 7/7 hii, kulikuwa na matangazo ya baadhi ya kwenye mitandao kwamba kutakuwa na maandamano. Mimi ni muhanga ambaye nilikuwa natafutwa, na wewe unakaa Tunduma huko jirani na Mwalongo, sijui kama alipona, lakini nilifanya jitihada nikiwa Zambia kumpigia mtu wa karibu, akamwambia Mwalongo pale nyumbani asiwepo, kwa sababu anasema mimi nafanya vikao na yeye vya kwenda kuzuru askari, kuwaua, kufanya kila kitu. Sasa rai yangu ni kwamba, na hayo yote ya kusema ugaidi, kuzuru, kufanya nini, ndio haya ambayo wamesomewa mashtaka hawa vijana walioko Mbeya. Na hili nilikuwa nataka niseme tu kwamba hebu mufike hata huyu RCO na mwaulize hizi taarifa wanazitoa kwenye ndani ya jeshi lake au kuna kikundi cha watu. Na mimi nataka niseme tu ili Songwe iwe salama, iwe salama, kwa sababu sivyo wataumiza watu wasiokuwa na hatia. Mimi mara ya kwanza narudia tena, nimekamatwa Mpemba, nimeletwa pale, nimekutanishwa na RCO. Kasema sema, nikasema sijui. Akasema peleka huyo, nikafungwa, nikapelekwa huko, nikavuliwa nguo, nikaanza kupigwa. Mambo niliyoulizwa na ile siku nadhani sikusema ni nani, kwa sababu nilichoulizwa niliambiwa umechoma nyumba, una genge la vijana, umechoma nyumba Ileje, unataka kumuua Silinge. Siku naletwa tarehe 7 Vwawa mwezi wa 11, cha kwanza kuuliza, nikamuuliza askari ambaye tunafahamiana, bwana, ile kesi ya Ileje ya yule askari inaendeleaje? Maana mimi nilitaka kuuawa kwa sababu ya ile kwamba nimechoma. Nikaambiwa ile nyumba imechomwa haikuingizwa kwenye swala la siasa, lakini imepelekea leo kifo cha mwanangu. Niliporudi nimeongea na mkuu wa upelelezi wa wilaya, nikamwambia hiki kitu nilizungumza ambacho nilikuwa nahojiwa kule. Haya mengine haya yalipatikana kwenye simu, namfahamu Adam Zera Sinani, yalikuwa kwenye simu. Lakini nilichokamatwa siku ya kwanza kabla ya simu napigwa, nilikuwa nauawa kwa sababu ya mambo mawili. Juzi tena nimerudia hilo hilo. Uko ng'ambo, sasa hivi sikuwa ng'ambo. Sasa hivi wanasema uko maporomoko, unafanya vikao kwenye nyumba ya Mwalongo. Nina uhakika hizi taarifa hazipelekwi na askari kwa RCO, zinapelekwa na vijana waliotengenezwa na Chama cha Mapinduzi wanaoharibu Tunduma. Kwa rai yangu, jeshi la polisi na RCO aangalie hili jambo vizuri. Vyanzo vyake vya taarifa haviko sawa. Ataumiza watu, ataua watu wasiokuwa na makosa. Hili nalizungumza kwa sababu bahati nzuri tumewasiliana na nikamwambia kwamba mimi niko hapa, nasikitika kusikia. Akasema ni kweli, wananiambia huko huko, nikamwambia mimi sipo. Sasa ni nani anayenifuatilia mimi, anayetaka nife? Nani anayetaka kutumia chombo cha serikali kiniue mimi? Ni askari au ni nani? Kwa sababu jambo la tatu kule alijitokeza askari mmoja, ni kijana tu. Wakati wananipiga akasema ulitaka kumuua Kajera. Yuko askari mmoja ambaye alituhumiwa kumuua mdogo wangu, kumpiga risasi hapa, Frank. Likajitokeza mle kwamba ulitaka kumuua huyu. Unaua askari wewe. Na huyo askari hakuwepo miaka hiyo. Kwa ameokota okota tu habari ambazo hatujui ndani ya jeshi la polisi ni nani anapika pika hivi vitu vya kuumiza watu wasiokuwa na shida. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumze hili kwamba hata hii nane nane hii yawezekana wako barabarani wamepewa taarifa za uongo. Watu wasilale majumbani, tunahama miji. Jeshi letu la polisi ambalo tunategemea, tuliambiwa kweli, ukisema wewe mwenyewe bwana haiko hivi, hawaamini. Kwa sababu mpaka dakika ya mwisho naongea naonekana ni mwongo. Niko Tanzania nafanya vikao. Kwa right ningekuwa huku mimi leo ningekuwa miongoni mwa watu walioshtakiwa. Sasa namuuliza, haya chini umemuona wapi anaua askari?
Umemwona wapi sasa nachoma hiyo nyumba nani wapi? Kwa nadhani nilitamani hii clip itoke tu, hasa nyewe Tunduma. Sijajua Mbeya kwa sababu sikuwepo, lakini Tunduma hii nalizungumza, kuna ushenzi unafanyika sana. Na hawa vijana wanaozunguka kuzungumza vitu vya uongo uongo hivi, nimeona kwa sababu mimi mpaka naiondoa family siku ya tarehe 7, kuna mtu ameenda nyumbani anashuka, askari wako pale juu, anashuka, yani kama ndiye anayeonyesha. Unajua raia wanaona. Mara ya kwanza tulikuwa tujui. Sasa hizi bahati nzuri watu wanajua huyu anasema hiki, anafanya hiki. Watu waliokaa kimya brother, sasa hivi hawaongei. Wamefanyiwa, wana mambo magumu kuliko mimi ninayepumua.